Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kumekuwa na mjadala mzito juu ya nani ambaye anakuja kuziba nafasi ya Jonas Mkude mara baada ya kuwa ameondoka ndani ya Simba Sports, na wengine wakisema kwamba mrithi wake kwa hivi sasa ni Che Malone. Sasa ninayo ripoti mpya, na kabla sijakujuza ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi unapitwa na taarifa nyingi. Kwa hiyo ili usiendelee kupitwa na hizo taarifa, basi bonyeza hilo neno subscribe, basi kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zote za Umela Media pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Sasa CEO wa Simba Imani Kajula amekuja kuweka wazi kwamba bado mpango wa kuistafisha jezi ya Jonas Mkude uko pale pale, na wala sio kwamba Che Malone anakuja kuivaa jezi ya Jonas Mkude, hapana, kwa sababu bado plani yao ni kwamba mtu akuja kuirithi nafasi ya Jonas Mkude atatokea kwenye timu za vijana, yani yule ambaye ataonekana kwamba ameimeza vizuri falsafa ya Simba kutokea huku kwenye timu ya vijana, kwa maana under 20 au under 17, basi huyo ndio ambaye basi wataamua kumpa jezi ya Jonas Mkude, lakini mpaka hivi sasa bado itaendelea kuwa kabatini ikisubiria mtu ambaye watamwamini. Makocha watasema kwamba huyu ana nidhamu ya Jonas Mkude na huyu anaweza akapewa nafasi. Sasa yote kwa yote ni kwamba Che Malone yupo ndani ya Simba. Hizo tetesi zinazosambaa sambaa ndio hivyo sasa, sio kweli. Nimekujuza kupitia hapa Umela Media, sehemu pekee unaopata ripoti za ukweli na uhakika. Kwa hivi sasa Simba wanaendelea na maandalizi ya kuelekea kilele cha Simba Day ambayo inakwenda kufanyika Agasti 6 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo hapo wanakwenda kutambulishwa wachezaji wapya, wanakwenda kutambulisha mashujaa ambao wao wanaamini, mashujaa wao ambao waliwapandishia kibegi kwenye mlima Kilimanjaro, na vile vile wanakwenda kutambulisha benchi la ufundi jipya. Kwa hiyo Simba Day is on the way. Kama upo Dar es Salaam au upo nje ya mipaka ya Dar es Salaam, basi unakaribishwa kuendelea kununua tiketi yako kwa ajili ya kuweza kufika kwenye kilele cha Simba Day. Hapa naamini mashabiki wa Simba watakuwa wanaisubiria kwa hamu sana.